Ya, sababu za kuwa na muungano ziliwekwa wazi na waasisi wetu, kwa sababu bara la Afrika lilikuwa kwenye ukoloni na wakoloni walinyonya sana bara hili, na hata wakati tunapata uhuru tulikuwa maskini sana, na ndio maana unakuta kwa mfano Tanganyika wakati napata uhuru ilikuwa na mainjinia nafikiri watatu, daktari mmoja. Ukiangalia kipindi ambacho wakoloni Waingereza walitawala na kitu walichotuachia kweli utakuta ni kidogo sana, kwamba katika miaka kuanzia mwaka 1919 mpaka 61, zaidi ya miaka 40, unatuachia mainjinia watatu, kwa kweli ilikuwa ni matatizo.
Lakini jingine ni swala kanuni nyingine ni swala la ukaguzi wa magari, yani mandatory vehicle inspection, ambao sasa tunataka kuhakikisha kwa mabasi ambayo yanatembea barabarani yanakuwa katika si asilimia kuwa makini, kwa sababu haya mashimo sio kwamba yameanza leo kesho wewe ukapata.
Kwa hiyo mawazo ya waasisi wa bara la Afrika
Kuwa makini.
Mikakati mingi ambayo inaweza ikawa
wale waliopigania uhuru ilikuwa ni kuunganisha bara la Afrika ili tuwe na nchi kubwa zaidi ambayo inaweza kujimudu zaidi, kwa sababu unapokuwa na
Asilimia. Kwa hiyo huu utaratibu nao utasaidia madereva kuwa makini.
Mikakati mingi ambayo inaweza ikawa imelalia.
vinchi vidogo vidogo hasa maskini, inakuwa hata kuendelea kunyonywa na mataifa makubwa ni rahisi.
Mikakati mingi ambayo inaweza ikawa imelalia sana upande wa madereva. Ni kweli kwamba madereva wamekuwa wakichangia sana kusababisha ajali hizi.
Na wazo lilikuwa ni kuwa na nchi moja ya Afrika, na ndio mawazo alikuwa Mwalimu Nyerere, Kwame Nkrumah.
Tunasema kwa kweli watu wanaweza kusema tunawalalia madereva kwa kiwango kikubwa ni uzembe, kwa sababu asilimia karibu 80 ni haya makosa ya uzembe.
Lakini Mwalimu Nyerere alikuwa na mawazo kwamba ni rahisi zaidi kuanza kuunganisha mataifa ambayo kwenye kanda moja, alafu ndo twende mbele zaidi. Na nia kubwa ilikuwa ni kuwa na muungano wa Afrika Mashariki, yaani Zanzibar, Tanganyika, Kenya na Uganda. Na ndio maana Mwalimu Nyerere alikuwa tayari kuisubiri Kenya ipate uhuru na ili tuweze kuungana. Na kweli kulifanyika jitihada kubwa za kuunganisha nchi hizi, lakini lengo lilikuwa kwamba tuwe na nchi kubwa zaidi yenye watu wengi zaidi, yenye uchumi mkubwa zaidi. Kwa hiyo hata nafasi yetu katika jumuiya ya kimataifa itakuwa kubwa zaidi. Lakini hatukuweza kufikia ile lengo. Nakumbuka katika kitabu cha Profesa Shivji anazungumzia kwamba muungano huu wa Tanganyika na Zanzibar ulitokea wakati mzee Abeid Amani Karume alimtembelea Mwalimu Nyerere kuzungumzia matatizo ya Zanzibar baada ya mapinduzi, kwa sababu kuna wanaharakati walikuwa wanasumbua kule Zanzibar. Sasa wakati Mwalimu Nyerere anamsindikiza, akamweleza Karume kwamba endelea kufikiria kuhusu wazo la kuungana, kwa sababu tuko katika mchakato wa kuunganisha Afrika Mashariki, na wewe kama sehemu ya Afrika Mashariki utakuwa sehemu ya muungano, lakini wenzetu bado hawako tayari, kwa hiyo ndo tunaendelea kuwasubiria. Kwa hiyo marehemu Karume anasema, akamwambia Mwalimu Nyerere, kama wao hawako tayari, sisi tuanze kuungana kwanza, yaani hatuwezi kuendelea kuwasubiri. Na hilo wazo lianzia pale, na siku chache zilizofuata muungano ukafanikishwa. Kwa hiyo muungano huu umesaidia katika kutufanya tuwe imara zaidi kuliko tulivyokuwa kabla ya muungano. Na ndio maana kwa kweli, kwa mawazo yangu, nadhani Tanzania inabidi tuendelee na changamoto hii pale alipoishia Mwalimu, kwa sababu lengo kubwa lilikuwa ni kuunganisha Afrika Mashariki.
Lakini jingine ni swala kanuni nyingine ni swala la ukaguzi wa magari, yani mandatory vehicle inspection, ambao sasa tunataka kuhakikisha kwa mabasi ambayo yanatembea barabarani yanakuwa katika ubora, sio yatakaguliwa na askari wa usalama barabarani kwa maana vehicle inspector.
Sasa tumeungana na Zanzibar, ile wazo la kuendelea kuunganisha Afrika Mashariki liendelee kuwepo na Tanzania tuchukue nafasi ya uongozi, kwa sababu tangu mwanzo sisi tulikuwa viongozi wa kushawishi wenzetu tuwe na nchi kubwa zaidi.
Mikakati mingi ambayo inaweza ikawa imelalia sana upande wa ajali hizi kama
Na Mwalimu Nyerere alisema kwamba hii mipaka imewekwa tu na wazungu, yaani walikuja hapa wakagawana tu kwamba nyie mtakaa hapa, hii itakuwa Tanganyika, hii itakuwa Kenya, lakini hiyo mipaka haikuwepo tangu mwanzo.
Tunasema kwa kweli watu wanaweza kusema tunawalalia kwa kuwa tahadhari ya juu, wakawa na udereva wa kujihami, itasaidia kupunguza matukio ya ajali.
Na katika dunia tunayokwenda sasa hivi ni dunia ambayo vinchi vidogo vinazidi kuwa maskini zaidi na kunyonywa zaidi, lakini tulikuwa na vinchi vikubwa hapa.
Tunasema kwa kweli watu wanaweza kusema tunawalalia madereva kwa kiwango kikubwa ni kweli, kwa sababu asilimia karibu 80 ni haya makosa ya uzembe.
Kwa mfano tukiweza East African Federation, kama tukiweza kufikia malengo ya kuwa na nchi moja ya Afrika Mashariki, tutakuwa taifa lenye nguvu sana.
Kama madereva watakuwa makini, hizo ajali zingine zitaweza kutokea. Tunasema yako mambo mengine ambayo serikali kwa upande wake itayafanya kupitia pamoja tulichozungumza na wazee kwa mfano kuangalia haya mashimo ambayo yanakuwa barabarani kuweza
Tunaweza tukafikia hata level ya uchumi kama wa India au Brazil. Kwa hiyo muungano huu wa Tanganyika na Zanzibar tumefikia hapa, lakini tuende mbele zaidi, badala ya kuendelea kuangalia tu muungano huu, tuende mbele zaidi na tuwe na mawazo ya kuwa na nchi kubwa zaidi ya Afrika Mashariki.
kuyaziba mapema, kupitia pamoja tulichozungumza na serikali kuangalia haya mashimo ambayo yanakuwa barabarani kuweza
Brighton, kama kijana na kama mwenyekiti katika taasisi ya utetezi wa vijana, unafikiri nafasi ya kijana katika kudumisha amani na kulinda muungano iko kwa kiwango gani?
kuyaziba mapema ili kuyatengeneza mapema ili mabasi yaanguke au magari Kwa hiyo unaweza kusema tunalia sana kwa madereva, lakini ndio ambao wanabeba roho za Watanzania.
Ukichukulia Kwamba vijana wengi kwa sasa, kwa asilimia ya vijana wa Kitanzania, kwa maana ya kwamba asizidi miaka 35, wengi walizaliwa kabla ya muungano, amini baada ya muungano wa mwaka 1964 ambao leo unatimiza miaka 51. Nafasi ya kuulinda ukaukuta upo muungano, nafasi yake ya kuulinda iko wapi?
Kwanza kabisa nataka nianze pale kwenye muungano. Ukiangalia wakati Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akikutana na Abeid Amani Karume, wote walikuwa ni vijana. Nasema vijana sio kutokana tu na umri, lakini kutokana na mawazo na jinsi fikra zilikuwa wanazionyesha. Mara nyingi vijana hupenda kutembea na vijana wenzao, hupenda kufanya yale mambo ambayo yanashabihiana na kuwa pamoja. Kuanzia pale wakaja wakakutana, wakaona ni jema kwamba kuungana na kufikisha maono pamoja. Kwanza hiyo ndio fikra ya kwanza. Kama vijana wa sasa hivi ambao tumezaliwa baada ya muungano na kuukuta, vijana tumetoka bara, vijana tumetoka kisiwani Zanzibar, ambao wengi wetu wengine tuna familia kule, wengine tuna familia kule. Ni jukumu letu kulidumisha muungano huu. Tutoe nyanja zote, tusidanganywe, tusome, tuangalie ni jinsi gani tunaweza kudumisha muungano huu. Shukrani.
Mwaka huu tuna changamoto moja, tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Mwenyezi Mungu akijalie mwezi Oktoba mwaka huu. Ni hakika tunaenda kubadilisha awamu nyingine ya serikali. Tutakumbuka mpaka sasa tuna awamu 4 za serikali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu kuundwa kwa muungano huu. Ni nini tunauangalia muungano kama kipaumbele? Jicho letu katika muungano kama kipaumbele kimojawapo tunapoenda katika uchaguzi mkuu, ni kitu gani ambacho tunakiona katika muungano wetu? Tumetoka katika awamu 4, hakika tumevuka mambo mengi cha miaka hii 51, na tunapoangazia uchaguzi mkuu ni nini tunakitaka sasa kuelekea mbele? Labda tuanze na Onesmo, ni zipi changamoto ambazo unaziona zimeutia mashaka au zimeutetelesha kidogo muungano wetu?
Asante. Changamoto ziko nyingi sana, lakini kwa sababu tuliungana kwa amani, nafikiri kuna haja tu ya kuzishughulikia kwa amani pia. Changamoto ziko kwa pande zote mbili, yaani ukizungumza na Wazanzibari watakwambia changamoto zetu ni hizi, na ukizungumza na watu wa Tanzania bara watakwambia changamoto zetu ni hizi. Changamoto kubwa iliyoko kwa upande wa Zanzibar, wanasema kwamba Zanzibar imemezwa na koti, yani imemezwa na Tanzania, kwamba ni kweli kwamba baada ya muungano ule, kwa sababu Zanzibar ilikuwa na watu 300,000, tulikuwa ni nchi ndogo, watu 300,000, wakati Tanganyika ilikuwa na watu milioni 10. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba yale mambo ya Tanganyika, yani Tanganyika ilijigeuza kuwa Tanzania. Hata ukiangalia wimbo wa taifa tuliona, huu wimbo wa taifa ulikuwa ni wimbo wa Tanganyika. Kwa hiyo mahala palipoandikwa neno Tanganyika likabadilika kuwa Tanzania. Kwa hiyo sasa
Lakini kwa historia inavyoonyesha, nyimbo ambayo tumeichukua sisi ni nyimbo ambayo ilitungwa ama ilihaririwa kwa beti ya kwanza ile ya Mungu Ibariki Afrika na mtu anaitwa Enoch Sontonga ambaye aliishi katika miaka 110 iliyopita na alifariki tarehe 18 Aprili ya mwaka 1905. Tuna uwasiliano kusema nyimbo hii ilikuwa ya Tanganyika, kwa maana kwamba Zambia wanatumia rhythm inayofanana na baadhi ya maudhui, Mozambiki wanatumia sawa, South Africa wanatumia sawa. Kwa nini tuseme ilikuwa ya Tanganyika?
haya nachomaanisha,
Kwa nini tusiseme ilikuwa nyimbo ya ukombozi wa bara la Afrika? Kwa sababu hata ukiangalia kwa nchi ya Zimbabwe wao wanasema Ishe Komborera Afrika, kwa maana kwamba ukombozi wa bara la Afrika. Ukiangalia Afrika Kusini, ukiangalia Zambia na ukiangalia Tanzania wanasema Mungu ibariki Afrika. Kwa nini tuseme ya Tanganyika tusiseme ya Afrika?
yaani namaanisha kwamba Zanzibar walikuwa na wimbo wa taifa na Tanganyika ilikuwa na wimbo wa taifa. Sasa tulivyoungana, ule wimbo wa taifa wa Tanganyika ndio ukawa wimbo wa, ndio maana yangu. Sasa kwa hiyo kwamba Zanzibar imemezwa katika mambo mengi, kwamba yale mambo ya Tanganyika ndio yanakuwa ya Tanzania, na kuna mifano mingi. Mfano mmoja wapo ni kwamba kwa mfano tuna Mahakama Kuu ya Tanzania. Hii Mahakama Kuu ya Tanzania Haina mamlaka Zanzibar. Kwa hiyo ilipaswa iitwe Mahakama Kuu labda Tanzania Bara au ya Tanganyika, lakini mtu wa nje anasikia kwamba kuna Mahakama Kuu ya Tanzania, kwa hiyo anadhani kwamba ni Mahakama Kuu ya Tanzania nzima. Kumbe Zanzibar wana Mahakama Kuu ya kwao ambayo imefichwa. Kwa hiyo hakuna mtu wa nje anayefahamu kwamba kuna Mahakama Kuu ya Zanzibar. Na hata tukiangalia kwenye taasisi ndogo ndogo hizi, hata kwa mfano chama cha soka cha mpira wa miguu, unakuta tuna TFF ambayo kimsingi TFF ni chama cha soka cha Tanzania Bara. Zanzibar na chama chao cha soka, lakini TFF ndio inawakilisha Tanzania kwenye FIFA, ndio wanafanya maamuzi ya Tanzania nzima as if kwamba wao ni chama cha soka cha Tanzania. Kwa hiyo unakuta chama cha soka cha Zanzibar hakina nafasi yote, hakina uwakilishi FIFA, hakina namna yote ya kushiriki katika maamuzi, kwa mfano hata ya timu ya taifa. Kwa hiyo unakuta sasa, hiyo ni mifano michache, lakini taasisi za Zanzibar zimemezwa, zile za Tanganyika sasa au za Tanzania Bara ndio zinakuwa kama ndo za muungano. Kwa hiyo ndo maana baadhi ya Wazanzibari wanapiga kelele kwamba labda mfumo wa muungano uangaliwe upya ili Zanzibar iwe na nafasi yake na Tanganyika iwe na nafasi yake. Sasa ukiangalia kwa upande wa bara, nao kuna malalamiko mengi sana kuhusu muungano ulivyo, na hasa kuhusu changamoto ya katiba, kwamba katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio sheria mama, na sheria yote ambayo inakiuka katiba hii inakuwa ni batili. Na uzuri mmoja katika kutunga hii katiba ni kwamba Wazanzibari wanashiriki, kwa maana kwamba wana wawakilishi wao katika bunge, na hata tunavyokuwa na mchakato wa katiba wanashiriki kwa namna ambayo inawapa nafasi na wao kutoa maoni yao na kuwa na katiba ya muungano. Lakini sasa Zanzibar wamekuwa na tabia ya kubadilisha katiba yao ambayo ni ndogo, kwa maana kwamba tunavyosema sheria yoyote inayokiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni batili. Ina maana sheria yoyote ni pamoja na katiba ya Zanzibar, kama ikiwa ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano basi inakuwa ni batili. Lakini kumekuwa na changamoto za katiba kwamba Zanzibar wanabadilisha katiba yao na kukiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sasa kwa sababu za kisiasa nadhani tunafumbia macho tatizo hili ambalo nadhani mwisho wa siku litakuwa gumu zaidi. Kwa mfano, wamebadilisha katiba Zanzibar, anasema Zanzibar ni nchi, wakati tuna maamuzi ya mahakama rufaa na tuna katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kwamba Tanzania ni nchi moja. Sasa ukibadilisha katiba kusema Zanzibar ni nchi moja ambayo ni muungano wa zilizokuwa
Zanzibar na zilizokuwa nchi huru mbili.
yeah, au hata uteuzi wa wakuu wa mikoa. Mfano unasema wakuu wa mikoa Zanzibar watateuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushauriana na Rais wa Zanzibar. Ndio katiba sasa inavyosema. Lakini Zanzibar wanaenda wanabadilisha sheria yao kuwapa mamlaka, kumpa mamlaka Rais wa Zanzibar kufanya katika kugawa mikoa pamoja na uteuzi.